Wewe kwenye masuala labda ya usajili unaonekana uko mbele kwenye ile kukamilisha, lakini na kuna baadhi ya wajumbe wanalalamika kwamba hawashirikishwi. Ili wewe unalizungumziaje?
Kitu kimoja ambacho nafikiri kuna tafsiri na nyie watu wa habari mnapaswa kuwa watu wa kwanza kueleza uhalisia wa mambo. Ni kwamba sisi kama Young Africans tuna mfumo ambao unaweza kumfanya mtu asajiliwe, na hakuna nafasi ya mdhamini kwenye kusajili mchezaji in terms of processing na kumpa mkataba na kusign. Sisi hatuishi na mikataba ya club. Mikataba ipo kwenye timu. Kwa hiyo ukimwona mchezaji amesign, maana yake involvement ya timu ipo. Na mkataba huu anapewa na club. GSM hawezi kutoa mkataba wa kumpa mchezaji. Kwa hiyo nyie waandishi mnapaswa kuwa ni sehemu ya kueleza umma ukweli. Sisi nafasi yetu kama wadhamini ni kuhakikisha tuna finance transfer zile. Na unapo finance transfer zile, maana yake lazima uweke footprint yako kwamba mchezaji huyu amesajiliwa kwa hisani ya wadhamini wetu. Sisi ndio picha ambayo inakuja kutoka. Nyie watu wa media mnapaswa kuwaeleza watu kwamba uhalisia kwamba GSM hana sehemu ya kusign, kwa sababu wewe Kiemba umecheza mpira.
Yeah.
Mdhamini anayetoa pesa yake kukulipa wewe wakati unasajiliwa hana sehemu ya kusign kwenye mkataba. Uongo kweli?
Yeah, ni mwenyekiti anasaini kwa niaba ya club.
Anasign mwenyekiti kwa niaba ya club. Sasa mnaposema kwamba GSM labda amesign, na nyie mko mmecheza mpira, mnafahamu wewe umesha sign mikataba ya timu zote hizi kubwa, mnafahamu uhalisia kwamba popote mdhamini atakapokuwepo yeye ana finance ile process, na sisi ndio nafasi ambayo tunayo ya kufinance zile transfer.
Yeah. Lakini pia mimi nimeshashuhudia kwamba mtu wa pesa ndo anashinikiza mtu asajiliwe kwa sababu klabu haina uwezo wa kufanya kile kitu, na yeye anaweka nani zile nani zake kwamba bana, kama ni fulani mimi nitalipa, lakini kama ni mwingine utajua wenyewe.
Na hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa mfano ukisema situation kama hiyo inatokea, sisi Young Africans hakuna mchezaji anayekuja kucheza GSM. Sisi hatuna interest ya mchezaji kumsajili aje kucheza kwetu. Interest ni kumsajili aje kucheza Yanga na atupe matokeo. Hiyo ndio role ambayo tunaicheza. Kwa hiyo viongozi wapo ambao wanabeba responsibility ya kusign na vitu kama hivyo. Na sisi kikubwa ambacho tunakifanya ni kuongeza thamani. Kuongeza thamani ya mchezaji, timu yetu iwe na wachezaji ambao wanaweza kuja kutupa matokeo. Na ikishindikana pia, kama tunavyosema pia mwaka huu tutaendelea si kuwekeza fedha. Na nikueleze tu katika mfumo wa Young Africans kuna pillars tatu ambazo zinahusika kwenye usajili. Cha kwanza ni technical bench, cha pili ni administration kwa maana viongozi wa club, lakini cha tatu ni wadhamini ambao wanatoa pesa zao. Kwa sababu club bado haijafika uwezo wa kusema kwamba inaweza kuweza kusajili 100% bila kutegemea hao wadau ambao tumewaona kwenye mahesabu ya mapato na matumizi. Wamekuwa nafasi kubwa sana ya ushiriki.
Ndio wameweka fedha nyingi sana.
Yes. Kwa hiyo tunaijenga timu yetu, na wakati wa kujenga hizi lawama sisi hatuwezi kuzikwepa.
Bana. Yeah.
Hatuwezi kukwepa.
Kweli.
Tutazibeba. Nyingine ni positive na ni vizuri na nyie mka recognize vile vitu vizuri ambavyo watu wanavifanya.
Vinafanya, yeah.
Yes. Na kama pia kuna kibaya ambacho mnakihisi au kuna kasoro, mnayo nafasi pia kuzungumza. Kwa hiyo we cannot run away from positive and negative comments kutoka kwa watu.
Bana, Engineer Hersi, mimi nikushukuru sana. Nafasi hiyo kuendelea kuwapa elimu wana Yanga, wapenzi wa mpira na wadau kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu yenu ya Yanga. Hapa Sports Extra ni nyumbani, tunakukaribisha sana bwana.
Shukuru sana. Thank you very much. Nawashukuru sana. Na wakati wowote mkinihitaji, anytime I'm available.
Okay, huyo ni Engineer Hersi kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Walau leo alikuwa akitoa elimu kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu hiyo juu ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo ya Yanga. Tutakaporejea basi tunarudi kidogo nyumbani kutazama yale ambayo yamejiri leo.
Maana yake share moja ni asilimia moja ya share ni milioni 400. Kwa hiyo ili mtu aingie kwenye board, kwa mfano tukiwa na same value kama Simba, anapaswa huyu mtu kuwa na milioni 400 mara 12.25, which is around 4.9 billion.
Mara bilioni.
Yaani bilioni 4.
Bilioni 4 na point tisa, yani almost bilioni 5.
Kwa hiyo mtu atumbukize mle afu akafanye vurugu.
Kwa hiyo aweke bilioni 5 pale alafu akafanye vurugu na pesa yake iko pale ndani.
Akafanye vurugu.
Kwa hiyo nimhakikishie tu mwanachama na mshabiki wa Young Africans, atakaye kuwa na nafasi ya kuingia kwenye board ni mtu ambaye ameweza kuweka kiasi kikubwa cha pesa kiasi hicho.
Kwa fedha.
Hatutegemei kuwa na mtu wa ajabu atakayekuja kuleta vurugu akiwa ameweza kuspend hizo pesa zote.
Bwana.
Ni kwamba umekuwa ni mwanga wa vitu vingi ikiwemo usajili, yani kila tukio umekuwa ukihusishwa nalo, na ikionekana kama jambo linapoenda vizuri basi wewe unakuwa hauna shida, lakini linapoenda vibaya shida zote zinakuja kwako. Yani.
Kwa hiyo football inalipa. Sisi tunaangalia vilabu vyote Ambavyo vinaendelea duniani, kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye football, na kitu hicho kinaweza kuwa ni biashara kubwa kuliko hata hizo biashara nyingine ambazo tunazungumza. Value ya product ya mchezaji mmoja ambaye ametengenezwa vizuri ni kubwa kuliko, nakumbuka hapa miaka hivi karibuni sipendi kutumia mfano, lakini tunaweza kuwa mchezaji mmoja ambaye ni very average kwenye nchi kama Uingereza akilipwa 10 million pound kwenye usajili, unazungumzia bilioni 30 za Kitanzania, si ndivyo?
Za Kitanzania.
Mm.
Hebu nikuulize, bilioni 30 hapa kuna viwanda vingapi unaweza kuvijenga?
Vingi.
Mm.
Viwanda vingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anaweza kuwa ana biashara yake ya kawaida akahisi kama inafanya vizuri sana, lakini when it comes to football mchezaji mmoja akawa na thamani kubwa kuliko hizo biashara zake 20, si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo Kiemba, ni kujibu tu straight away, mtu anaweza kuja akiwa na background ya biashara yake, lakini akija kwenye Young Africans anakutana na kampuni inayorun biashara ya mpira.
Mm. Ya mpira, kwa hiyo
Kwa hiyo investment yake inapaswa kuendana na mpira. Ndio maana tuna sign MOU.
ndani ya wigo ule ule tu wa mpira.
Yes, wa mpira. Ndio maana tuna sign MOU juu pale ya kurestrict diversion, ya kwamba mtu amekuja anaweka pesa akiwa na nafasi kwenye bodi akasema sasa tufungue kiwanda cha kutengeneza mayai.
Kiitwe Yanga Eggs.
Lakini bado Young Africans inayo nafasi ya kufanya biashara nyingine.
Kama yenyewe Yanga sasa.
Kama Yanga inaweza kuamua, sio mwekezaji udivert zile biashara sasa kutokana na nature ya biashara zako, hapana.
Sio wewe mwekezaji uje kama Yanga.
Mimi nilikuwa na swali hapo kuhusu elimu ambalo niliuliza. Niliona malalamiko mengi kuhusiana na ishu ya kwenda haki ya kwenda kupiga kura na kufanyaje. Watu walikuwa na ushiriki kwenye maamuzi.
Kushiriki kwenye maamuzi.
Inaonekana kama kuna mfumo ambao umekuja nao mpya ambao utakwenda kupunguza ushiriki wa moja kwa moja wa kila mwanachama. Natamani kujua kuna shabiki anataka yeye aende akapige, kuna mwanachama anataka akapige kura anafanya.
Mwanachama Yanga toka Kigoma apande basi aje kwenye mkutano.
Mtoe wasiwasi kwa nini huu mfumo umekuja hivi.
Priva, very good question. Na hili swali limezua taharuki kidogo, lakini baada ya watu kupata elimu, na nafikiri pia kupitia nafasi hii naomba nilijibu hilo. Young Africans inakwenda kwenye fan engagement, kitu ambacho tumekuwa hatujawahi kukifanya kwa muda mrefu, kuwapata wanachama na mashabiki. Na mimi na wewe tunafahamu jana wamekuja watu 1770 kwenye mkutano mkuu ambao hawajawahi kufanyiwa promotion kubwa ya kuwapata hao wanachama. Nchi nzima hatujawahi kufanya. Na ukumbi ule ulikuwa unabeba watu 1500 wakiwa wamekaa vizuri, lakini ilibidi tu extend viti ikafika hiyo idadi. Sasa tukienda kwenye nafasi ya kuwapata wanachama, na tunakuja na mpango mkubwa sana na wa kuwapata wanachama, ikiweza kufikia idadi ya wanachama 100,000 tu nchi nzima, idadi ambayo ni ndogo sana. Watu wanaweza kusema Yanga ina watu milioni 10 na watu milioni, forget about, twende kwenye wanachama 100,000
Wako kwenye database rasmi, wanatambulika kwenye mfumo rasmi kabisa.
rasmi. Yes, hao ni wanachama 100,000. Na wote hao tuwape right ya kuja kwenye mkutano mkuu. Alex, tutaweka wapi?
Hakuna pa kuwaweka. Hata uwanja wa Taifa au wa Benjamin Mkapa hawatoshi.
Unabeba watu 64,000, si ndivyo? Na nikuulize tu, tuashumu hao wanachama wako 64,000, tukapata venue kama Taifa wakaja.